Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la kwanza, kipindi cha Majilio, mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura 25 aya ya 6 hadi ya 10, na injili yetu inatoka katika kitabu cha mwinjili Mathayo sura ya 15 aya 29 hadi 37. Karibu tusikilize injili. Somo katika injili ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Yesu alifika kando ya bahari ya Galilaya, akapanda mlimani, akaketi huko. Wakamwendea makutano mengi wakimletea viwete, vipofu, mabubu, vilema na wengine wengi, wakawaweka miguuni pake, akawaponya. Hata ule mkutano wakastaajabu walipowaona mabubu wanasema, vilema wanakuwa wazima, viwete wanakwenda na vipofu wanaona, wakamtukuza Mungu wa Israeli. Yesu akawaita wanafunzi wake akasema, nawahurumia mkutano, kwa kuwa yapata siku tatu wamekaa pamoja nami, wala hawana kitu cha kula. Tena kuwaaga wakifunga sipendi, wasije wakazimia njiani. Wanafunzi wake wakamwambia, tupate wapi mikate mingi hapa nyikani, hata kushibisha mkutano mkuu namna hii? Yesu akawaambia, mnayo mikate mingapi? Wakasema, 7 na visamaki vichache. Akawaagiza mkutano waketi chini, akaitoa ile mikate 7 na vile visamaki, akashukuru, akavimega, akawapa wanafunzi wake, nao wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate, makanda 7 yamejaa. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji, karibu tutafakari pamoja siku ya leo, ambapo leo katika Injili tunaona Yesu anafanya miujiza mikuu miwili, muujiza wa uponyaji, lakini vile vile muujiza wa kushibisha maelfu ya watu kwa mikate 7 na visamaki viwili. Ndugu mpendwa msikilizaji, katika somo hili kwanza tunaona Yesu Kristo anaanza kwa kuwalisha neno la Mungu. Baada ya kuwalisha neno la Mungu, anafanya hii miujiza, anawaponya wale wagonjwa, lakini baadaye anawalisha chakula cha kawaida kwa ajili ya kujenga mwili. Hivyo amewalisha kiroho, lakini vile vile anawaimarisha kimwili. Ndugu mpendwa msikilizaji, tunaona katika muujiza wa uponyaji Yesu Kristo anawafungua hawa ndugu katika vile vifungo mbalimbali vya mateso ya kimwili walivyokuwa wakisumbuka navyo. Hivyo kupitia muujiza huo watu wanapata kumtambua Kristo kwamba hakika ndiye Masihi, nao wanamtukuza Mungu mioyoni mwao. Na huyu tunaona ni yule Masia ambaye katika kitabu cha Nabii Isaya anatabiri ujio wake kwamba atakuja, atawafunga waliovunjika, atawaponya wagonjwa, atawalisha wenye njaa, atawaregeza mateka. Kwa hiyo tunaona Kristo anakamilisha huu unabii. Lakini unabii ambao unakamilika zaidi ni huu wa kugeuza hii mikate 7 na kuwalisha haya maelfu ya watu, ambapo ni katika sehemu ya kitabu cha Nabii Isaya sura hii ya 25 aya ya 6 anatuambia waziwazi kwamba siku ile Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake iliyochujwa sana. Ndicho anachofanya Kristo, ambapo muujiza huu inafananishwa na karamu ya mwisho, yaani ni Kristo kujitoa mwenyewe awe chakula kwa ajili yetu sisi sote. Nasi sisi sote tulio wengi tunashiriki katika karamu hii moja, katika chakula kimoja, yaani mwili wake Kristo. Kristo anajitoa kwetu, anakuwa mwili, anakuwa chakula. Ni chakula kinachotufaa katika uzima wa milele. Ni chakula kinachotufaa katika safari ya kutafuta wokovu wetu. Hatutazimia njiani pale ambapo tunampokea Kristo. Kristo anatuimarisha kwa kuwa anakaa ndani yetu tukishampokea. Hivyo Anazidi kutuimarisha daima, tunakuwa wenye nguvu, tunakuwa shupavu. Hatuwezi kuzimia njiani kwa sababu tayari tumempokea yeye aliye shibe yetu. Lakini kitu kingine ambacho tunapenda tuone katika somo hili ni kwamba Yesu Kristo anasema yuko na haya makutano kwa siku tatu, na hatuambiwi makutano haya yametokea miji gani. Haitajwi miji ambayo walitokea makutano. Tunachoelezwa ni kwamba wapo kando ya bahari ya Galilaya, na tunafahamu kando ni sawa na nyika, ambapo kama ni nyika inaonyesha ni vijijini, sehemu ambayo hata wanafunzi wanapata shida. Pale Kristo anapoambia sipendi waende bila kula, wanafunzi wanamjibu kwa kuuliza tutapata wapi mikate ya kuwashibisha maelfu haya? Inaonyesha ni sehemu ambayo kwa hakika hamna sehemu ya kununua chakula ili waweze kuyashibisha haya makutano. Hivyo tunaona pia kitu ambacho si kawaida. Kikawaida mtu anavyosafiri anajua ya kwamba safari yangu nitakaa kwa siku moja au siku mbili, huwa anajiandaa, anabeba chochote. Kama abebi chakula basi atabeba fedha ambayo itamsaidia. Cha ajabu makutano haya tunaona hawana chochote, na kwa siku tatu wamekuwa wakikaa wakimsikiliza Kristo. Hivi tunaweza kujiuliza ni njaa ya namna gani hii ambayo hawa watu walikuwa nayo. Leo tunaweza kujifunza kwamba watu hawa walikuwa na njaa ya kiroho. Kristo anawashibisha, Kristo anawapa uzima mpya, Kristo anatoa katika yale maisha ya kale waliokuwa nayo, wanapata nguvu mpya, wanafanyika kuwa wapya. Hivi ndugu zangu, na sisi katika maisha yetu ya kila siku, hasa tukijikita zaidi katika liturujia yetu ya Kanisa Katoliki, tunaona mambo haya yanafanyika. Sisi sote tuna kiu na tuna njaa ya neno la Mungu, na ndicho kile ambacho kinafanyika katika adhimisho la misa takatifu. Kwanza kabisa, makuhani wanatulisha neno la Mungu, wanatufafanulia, wanatuelekeza, wanatuelimisha na wanatufahamisha yale ambayo Kristo anataka tuyaishi. Wanatufahamisha maneno ya Mungu mwenyewe, maneno yaliyo ya uzima wa milele. Maneno hayo yanatuimarisha kiroho, maneno hayo yanatupa ari, yanatupa nguvu na yanatufanya kuwa thabiti. Wakisha kufanya hivyo, basi wanaendelea kutushibisha kwa mwili wake mwenyewe. Kwanza tunalishwa neno la Mungu ambayo ndiyo katika liturujia ya neno, na pili tunalishwa mwili wa Kristo, yaani liturujia ya Ekaristi Takatifu. Tunaona namna hii ndiyo ambayo Kristo katika injili hii ameifanya. Akisha washibisha kwa neno lake, basi anawalisha mwili wake. Nasi tuone fahari, tuone ya kwamba tupo katika kanisa lenye utajiri. Tujivunie kuwa na Kristo ambaye amejitoa kuwa chakula ndani yetu, ndani ya kanisa lake. Tumle Kristo ili daima atuimarishe na atusaidie katika safari yetu hii ya kutafuta uzima wa milele. Na tunavyoendelea kutafakari kipindi hiki cha Majilio, ndugu zangu, basi tuendelee kujikumbusha ya kwamba katika kipindi hiki ni kipindi cha kuendelea kuwa na tafakari yetu juu ya maisha yetu, hususani kama tunavyoona katika injili ya leo. Basi tuendelee kulitafakari neno la Mungu, tulifanye kuwa sehemu ya maisha yetu, tuliishi. Lakini kutafakari neno la Mungu pekee haitoshi, bali katika kipindi hiki tuone pale ambapo tumemkosea Mwenyezi Mungu, tujirudi, tuweze kujipatanisha naye, tuweze kushiriki masakramenti yake kikamilifu, kwani hayo ndiyo yanatupa uzima mpya, hayo ndiyo yanatufanya kuwa karibu na Mungu mwenyewe, hayo yanatuimarisha daima. Tutambue ya kwamba tu wakosefu daima, tumeanguka daima, tumetenda dhambi. Hivi ni katika kipindi hiki ambacho kanisa linatenga, ni kipindi cha kutafakari ujio wa Mwokozi. Nasi tujiulize, Kristo atakavyokuja tutampokeaje? Je, tu tayari kumlaki au tunaona muda huu bado? Atakavyokuja tutamwambia tusubiri? Hivi ni wakati sahihi, ni muda sahihi kwa hii nafasi ambayo Mwenyezi Mungu anatujalia, nafasi ya uzima, nafasi ya uhai anayotupa, tukitambua kwamba maisha tulionayo ni zawadi, nasi sio wamiliki, bali tumepewa zawadi hii tuitunze. Basi tuitunze kikamilifu kwa kutafakari neno la Mungu, tuitunze kikamilifu kwa kutafakari mienendo yetu, tuitunze kikamilifu kwa kumshika Kristo, kumuishi, kumtangaza kwa maneno na matendo yetu, ili daima tuwe wanawake na daima atakapokuja atukute tu tayari. Tuwe na mioyo iliyo safi, tuwe na matendo yanayompendeza yeye. Ujio wake usitutishe, ili kwa kujiandaa huko tunakuwa na shauku kubwa ya kumlaki Mwokozi. Tunakuwa tunatamani atufikie muda wowote ili tuweze kumwona, kwani kwa kumwona yeye tunaambiwa nasi tutafanana naye, na huko ndiko kuurithi ule uzima na ufalme wa milele. Hivyo wapendwa, na wasi sana Tuendelee kuyaishi haya ambayo kanisa linatuelekeza kwa kipindi hiki, tuyatafakari kwa kina, yatufae katika maisha ya wokovu wa roho zetu, na si wokovu wetu tu, na bali na wokovu wa wenzetu wanaotuzunguka. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Odrick Ngusi wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno